Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, maandalizi yamefikia kwenye asilimia kama 99 na ninaye Nadia Hamisi mwenyewe na atakwenda kutuelezea ni namna gani watu watakwenda kuketi, watakaa sehemu gani, watu wa VVIP na watu wa VIP watakaa sehemu gani. Kabla tujapoteza muda wetu, tuelezee watu wa VVIP wanakaa sehemu gani.
Okay, kwa kuanzia kwanza hapa tuliposimama, tumesimama kwenye section ya VVIP, yani wale watu wangu wa VVIP, hii ndio sehemu yao kama mnavyoona kumeshafungwa na tayari tickets za VVIP zimeshaisha. Kuna kwa wale ambao watapenda kukaa chini, kwa watu wa VVIP hapa ndo sehemu yao, na kwa wale ambao watapenda kukaa kwenye meza, hii ndiyo nafasi yao. Kwa hiyo wao wako kama mnavyojiona, wamejitenga, wako peke yao ki-VVIP kabisa. Tukiendelea huku, karibu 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 ndugu cameraman. Tukiwa tunaendelea upande wa huku, hapa ni VIP. Kwa hiyo kwa wale watu wote wa VIP kuna meza za chini kama mnavyoziona pamoja na meza za viti. Kwa hiyo kwa wale watu wa VVIP, wa VIP hapa ndo sehemu yao kuanzia hapa mpaka kule nyuma. Kuna meza za chini na kuna meza za juu. Yeah, kwa hiyo meza ndo kama mnavyoziona, meza za VIP na meza za chini pia za VIP kama mnavyoziona ni watu wanne wanne. Yeah, kwa hiyo ndo iko hivyo.
Naam, wapenzi watazamaji, kwa wale ambao wenzangu na mimi wakati wa kawaida, unajua sisi kwenye VVIP kule sisi hatuwezi hizo biashara, ila mimi sio mwongeaji sana, mimi nakushereheshea tu, ila mwongeaji mkubwa ni Nadia Hamisi mwenyewe, yupo sehemu ya tukio mwanzo mpaka mwisho, na utamwona majira ya jioni hapa.
Naam, ndugu mtangazaji, na hapa ndio sehemu ya wale watu wetu wa kawaida ambao wamesema jamani, sisi hatuna uwezo wa kuchukua tiketi za VIP na VVIP, lakini tunataka tuwepo kwenye tukio, tushuhudie kila kitu. Kwa hiyo hii ndio itakuwa sehemu yao. Vile vile na wao wako karibu na stage yetu, lakini kama unavyoona wao wako karibu na stage, lakini maandalizi yao yamekuwa tofauti kidogo na watu wa VIP na VVIP. Kwa hiyo karibuni sana wapenzi wetu usiku wa leo. Leo ndio tarehe 23, usiku ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu. Tunamshukuru Mungu ametufikisha tukiwa salama. Kwa hiyo wale ambao mko manyumbani, anzeni kujiandaa, mambo yako hivi. Na mimi naenda kubadilisha nguo, tutakutana tena baadaye. Bye bye.
Okay, ndugu mtazamaji wa Platform Show, nadhani sina la ziada mimi, nikutakie tu maandalizi mema ili uweze kuja hapa Etoile Filante. Ni maeneo ya Avenue du Large kama nilivyokuambia. Etoile Filante ni sehemu pekee ambayo unapata burudani leo hii hapa mpaka kesho asubuhi panapo majaliwa. Mimi ni Vano, nyuma ya kamera Bilali.
Platform Show. Platform Show.